Stick kwa mada, kuja hapa, stick kwa mada.
Okay, mi naitwa Kevin Alwar, na tumeangalia hii mambo ya constitution ilikuwa kwa mada, sema niongee mada. Mr. President, tumeifikiria na tukaichambua hii kitu, peleka pesa kwa shule, watoto wasome bure. Wabunge wote ni masangwenya, magavana wote ni masangwenya, madeputy akiani ng'oa wote ni masangwenya. It's very simple. Do your maths, peleka school fees kwa mashule, watoto wasome. Kama shule inataka bus, Mr. President, you have things like nuts, sijui nini nini kupet, wapatie allocation ya buses to the schools. Usipatie mtu binafsi pesa yenye inafaa kusaidia mwananchi direct. Tukienda kwa corruption, tuko na mtu mmoja hapa hivi Mvita, anaitwa Machele. Watu wa Machele, wacheni matusi. Kwanza Machele tangu ashike Quran kwa bunge la Kenya, sijai msikia akiongea. Machele ako na ubaguzi, ukienda kwake huwezi pata kitu inaitwa basari kama wewe amjuani direct. Mabarabara kabro anaeka kwa sehemu fulani, ana maendeleo. Ruto, mtu kama Machele huwezi mpatia pesa ya wananchi yenye hata kizungu inamtatiza, sijui ataisemaje. Kazi ya Machele siku hizi ni kuangalia Joe ako wapi, aenda dance dance hapa aonekane ni kama yako. Machele wewe ni one term. Lulu Hassan anachukua Mvita asubuhi na mapema. Wanamvita, Wajaluo wa Mvita, Wabaluya, Waswahili, Wagiriama, Wabukusu, jamii zote zenye ziko Mvita, mimi nawaambia 2027 ni Lulu ya jamii. Mama anachapa kazi na yuko ofisini. So tusidanganyane ati Mvita tuko na mbunge. Mvita saizi tuko yatima. Lulu ndiye anasaidia watu wa Mvita, na come 2027 tunangoja tu kumwapisha. Asanteni.
Sawa.
Sasa next ni mimi.